Pamoja na hatua za utekelezaji zilizofikiwa kwa kasi, ili kuweza kufanya uendelezaji huu uende sambamba na kasi ambayo tunaitaka, kasi yenyewe imekuwa si ya kuridhisha sana kutokana na changamoto ambazo zipo. Kama nilivyosema hapo awali, mitaa mingine haijawekwa bado majina, lakini kumekuwa na ufinyu wa bajeti unaochangiwa na kwamba bado halmashauri hazijaanza kutenga fedha kwa ajili ya kuweka majina ya mitaa yao, lakini pia na zoezi zima la postikodi. Na hii ni muhimu sana kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu kwa nchi nzima. Kwa hiyo kukosekana kwa vitu hivi viwili au vitatu ni jambo ambalo kwa kweli inasababisha kwamba mradi huu usiende vizuri. Lakini pia ujenzi holela, unaofahamu wakati mwingine tunajenga bila kuzingatia mipangilio ya miji, na wakati mwingine tunajenga kabla ya miji haijatufikia. Kwa hiyo hii inakuwa na changamoto katika uwekaji wa postcode. Lakini pia kunakuwa na mwamko mdogo katika matumizi ya anwani na postcode. Na mimi nitoe wito tu kwamba sisi wote tulioko hapa tuwe mabalozi wa mradi huu. Kama una business card yako, hakikisha kwamba mojawapo ya kitu ambacho kipo ni postcode ipo mle ndani. Kwa hiyo kama utakuwa ni Bwana Chacha, Mheshimiwa Chacha kutoka kule TAMISEMI, tukute kwamba angalau pale baada ya PO Box kuna mtaa wa ofisi yako, lakini na postcode yake Dodoma. Hii itahamasisha sana. Lakini pia hata tunapoandika barua au kupokea barua kutoka kwa wasaidizi wetu, basi ni jambo ambalo ni zuri tukahakikisha kwamba barua zote hizo zinakuwa na postcode ili ziweze kutambulika kwamba zinatoka wapi. Na hii itatusaidia sana kuhamasisha, lakini vile kusambaza elimu hii ya masuala ya postcode.